So as to avert future clashes and fatalities. Alan Ochanda, KTN News.
Thank you, Alan. Away from that, to some very sad story. When 39-year-old Olga Chepkoech left her Kapsareton village, that's in Nandi County, in April of last year, many villagers there knew she would secure the future of her children. Widowed in 2018, before being chased away from her matrimonial home by her in-laws, Chepkoech returned to her parents' home, and when an opportunity to fly to the Gulf presented, she gladly left. But 7 months down the line, the mother of two is dead after facing untold tribulation in the Gulf. Elvis Kosgei with her story.
6 months after arriving in Saudi Arabia, Chepkoech communicated to members of her family tribulations she was undergoing in the Gulf. In her distress calls, Chepkoech feared for her life as her employers were abusing her. A CCTV that is in the family possession shows how Chepkoech escaped from her employers and was found by police officers who, upon questioning her, took her to the labor office before her agents who had coordinated a flight to Saudi came for her. Later, she informed the agents about her tribulations and insisted on being allowed to cancel her contract and come back home.
Wafanye ambayo what you call final exit. Siku yenye 31st ambaye in the morning kuamkia saa tarehe 1 ndio sasa I think she met her death. We don't know what transpired, lakini walituambia alijinyonga.
Sasa chenye kilimfanya sasa marehemu my sister auliwe wakati alikuwa ametoroka kwa sponsor, inamaanisha huyu agent wa pande ile ilikuwa lazima arudishe pesa because of contract haikuisha kwa sponsor. In fact, that is one of the reason chenye kilimfanya amue marehemu, so that sasa hakuna pesa yenye atarudisha kwa nani? Kwa sponsor, because nasikia ikifika hiyo kiwango mtu ashakufa, so utafanya nini?
She had to wait at the agent premises for days as they finalized her exit before the news of her alleged suicide filtered through.
Aligongwa kufunjwa kabisa na pande hii deep kabisa, ikafunjwa kabisa. Alafu sasa nafikiri labda postmortem sasa ndio walifungua hiyo kichwa, sijui alifanya nini ndani, maybe hiyo ni postmortem, lakini kuna alama aligongwa kabisa ikafunjika yote hii na hapa mbili.
Kama serikali wangekuwa wameweka mikakati ambayo inatosha, mambo kama hayo haingekuwa inapatikana, si hapa peke yake, Kenya mzima. Kwa sababu hata kitu ya kustaajabu, tukipokea mwili Alhamisi usiku kule airport, tulipata kutoka kwa wale security ya kwamba almost wanapokea miili 3-4 weekly, which is ukiangalia ni rate ya juu sana, ambayo inanishangaza serikali wanafanya.
Florence Yator from the county of Baringo was a colleague to the deceased and recently quit her job in Saudi Arabia, gave her account in Saudi Arabia.
Rejea huko na siwezi rudi Saudi Arabia. Alafu kurudi kwangu, mi nilikataa kufanya kazi juu ya mwili yangu, nilikuwa nasikia kifua, mkono inaniuma, so nika request tu niende ofisi. So ni nyumba tatu nilienda, so ni kama waliona wafaidiki na mimi juu sifanyi kazi na ofisi wanatafuta pesa.
Chepkoech was interred at her home at Kapserton Kipkar in the county of Nandi, leaves behind two children. Elvis Kosgei,